Naam, ni mfarume wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima, niite MBUI CHAWAGI from Ranga. Na kawaida yangu katika chaneli hii ya YouTube ya Kapilima Wizard ni kuleteni masomo yanayohusiana na tiba ya asili kutumia miti na kadhalika. Na leo nimekuja kwa kishindo na staili nyingine. Kama somo lilopita lilikuwa likihusu ndoto kuhusu samaki, na leo nimemleta kwenu mdudu huyu, ndege huyu anayeitwa bundi. Kama unanihitaji kufika ofisini kwetu, wale wa Dar es Salaam, basi njoo Gongo la Mboto mwisho wa rami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Mliokuwa mikoani, napatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami. Lakini kama unahitaji dawa, basi unaweza ukatumiwa popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kufanya mawasiliano nami Dr. Kapilima, tukaweza kuzungumza kwa kupitia WhatsApp namba 0653 868559, 0653 868559 na 0763 220 257, 0763 220 257. Somo letu linahusu bundi. Bundi ni ndege. Ndege huyu ana maisha yake mengi huwa mchana na lala, na usiku ndio anakuwa kwenye mawindo. Bundi kwa ishara au vipi anatumika katika mambo ya kichawi. Bundi huyu tuna jini ambaye anaitwa jini bundi, na kawaida anatumiwa na wachawi katika kufanya mambo mabaya au mabaraa katika miji. Bundi anapolia katika mji, kwa dhana ya zamani tunasema ni uchulo, na mji huo asubuhi yake mtapata taarifa ya msiba kwa mtu amefariki. Sasa bundi nitaelezea matumizi kwa kumtumia mwili wa bundi, roho yake au moyo wake bundi. Hii ni dawa ambayo nitaificha kidogo, inatumika kwa kutengeneza mwilini ukaingia sehemu bila kuonekana. Kama kwenye nyumba utaingia bila kuonekana, kama ni benki utaingia bila kuonekana, au sehemu yoyote ya biashara utaingia bila kuonekana, na utakwenda kufanya shughuli zako na kutoka. Moyo wa bundi. Lakini mifupa ya bundi inatumika kutengenezea uchawi. Mifupa ya bundi inatumika kutengenezea uchawi. Macho ya bundi yanatumika katika kutengenezea macho ya kuwaona wanga na majini yanayeruka usiku. Kucha za bundi unatengeneza mawasiliano ya kuweza kupata simu zote za wachawi Tanzania. Ukitengeneza mawasiliano haya utapata mawasiliano ya simu zote za wachawi Tanzania na duniani. Wanavyopigiana simu utakuwa unapata. Sasa kama unataka kujitengeneza nguvu, unataka kuwa na nguvu ya kimwili, watu wanapokuona wakuogope, wakuheshimu, basi chukua mfupa wa bundi usage katika moto, uwe umeungua. Chukua kijani kinachowashawasha kinaitwa mgeni au kiwaviwavi, majani yake yaunguze. Alafu chukua ubani maka, changanya na mbarahimo au mlangamia kiazi chake ule unga ule, alafu njoo jichanjie katika kifua chako, alafu sema mimi fulani bini fulani ninahitaji nguvu ya kimizimu, ninahitaji nguvu ya mwili. Kama wewe ni mganga utakuwa na nguvu maradufu ya kimizimu, na pia wachawi au majini hawatakuwa wanakusumbua. Na jinsi ya kuweza kujikinga na jini bundi, basi tafuta mfupa wa bundi uunguze, utachanganya na dawa zingine kama mti mkuu, mpingepinge na mpingu, basi utajichanja katika viungo. Jini bundi akikuona.